Leo nimefunga safari kwenda kwenye nyumba moja ambayo mama huyo alijifungua mapacha wanne. Hivyo nikamtafuta mdogo wangu Michael akanielekeza ili twende kwenye nyumba hiyo. Tukawa tunaelekea licha ya changamoto, matope, lakini kubwa ni katika idara yetu ya ushemasi tuna huduma pia za kuombea washirika na hata watu ambao sio washirika lakini wapo kwenye jamii yetu ya hapa hapa katika kijiji chetu cha Sambarai. Sasa ukiwa unatoka Kibosho Road unaelekea hii barabara ya Kibosho, utatembea au kama una gari utaendesha mpaka utafika kwenye kibao kile cha 50, lakini kisha kwa mbele ukienda utaona kuna garden moja nzuri kwanza, ukumbi wa kufanyia maharusi, inaitwa Kilimani Garden au wengine wanaita Mlimani Garden. Sasa ukifika eneo hilo, upande wako wa kulia kwenye kibao hicho hicho cha Kilimani Garden, upande wa kulia ndio mama yule ambaye amejifungua mapacha wanne anapatikana eneo hilo, na yupo karibu na barabara kabisa. Basi mimi kama shemasi nilitaka kwenda kumtembelea. Hii ni Sambarai Mlimani Garden. Sasa Mlimani Garden upande wa kulia, upande wa kulia. Basi tukaenda kwenye hiyo nyumba, kisha tukagonga hodi kama unavyoona nyumba hiyo nyeupe unayoiona hapo, ambapo kwenye nyumba hiyo ukiwa tu hapo hapo kwenye nyumba alafu ukaangalia upande wa barabara unaona kile kibao cha Kilimani Garden. Kwa hiyo ukifika tu kwenye kibao cha Kilimani Garden upande wako wa kulia, hiyo nyumba unaweza ukaiona, maana ni barabara hiyo tumekusudia kwenda. Nikaingia ndani, nikakaribishwa, nikamkuta mama anafua nepi za watoto wale mapacha wanne ambapo alibarikiwa, nafikiri ni mwezi wa kwanza. Kwa sasa ni kwamba wana miezi mitatu. Tulipiga stori, nikafanikiwa kuingia ndani, nikawaona mapacha wale wanne, wawili wakiwa, watatu wakiwa wamelala na mmoja akiwa ananyweshwa maziwa na bibi yake. Nilifurahi kuwaona mapacha hao, lakini pia nilipata nafasi ya
Ila haina shida kwa sababu namba yangu unayo.
kutoa neno la faraja kwa familia hiyo ambayo kiukweli wanahitaji msaada. Ukija ukaona kwamba maziwa ya mama hayatoshi kuwanyonyesha watoto wote, hivyo mama huwanunulia watoto wake maziwa mengine kwa maana ya ziada, Lactogen namba 1, yale maziwa ambayo mtoto mchanga mwenye mwaka 0 mpaka miezi 6 ambayo huwa ananywesha maziwa hayo ambayo huwa hayana tofauti kabisa na maziwa ya mama ambayo yana vitamini na madini mengi. Lakini pia watoto hao
Wanakunywa baada ya siku mbili, kwa maana ile pakiti moja mama anaibania matumizi, anawanywesha kwa siku mbili, sababu maziwa yake yeye hayatoshi.
wanatumia pia Infant D. Hizi ni baby vitamini, kwa maana ni dawa maalumu ambayo imebeba viambata vya vitamini D. Kwa hiyo ni zile dawa ambazo kama mwanao ana changamoto zinazotokana na ukosefu wa vitamini D, Infant D ndio huwa inatumiwa sana kwa watoto.
Lakini pia hichi ni kipindi cha mvua huku Moshi, kwa hiyo mama ana uhitaji wa pampasi, nguo za watoto, lakini pia chakula, baadhi ya marafiki, lakini pia nitashirikisha hata wazee wa kanisa, sababu mama amempokea Yesu, lakini kama unavyofahamu huku Kilimanjaro,
Kubwa niliwafariji, nikawaombea, nikawatia moyo, nikawaambia kwamba msijali, lipo kundi nyuma yenu ambalo linawaombea. Lakini pia nikashirikisha marafiki, sababu ukiangalia gharama kwa kweli wanashindwa kuzimudu, maana zinahitajika. Mfano kama hiyo Lactogen namba 1, pakiti moja watoto wale.
imani za kurithi hizi, kwa wanamuogopa baba, lakini kubwa kwetu sisi tunalohitaji ni mtu kumpokea Yesu na kupanda ile mbegu ile, alafu itakuwa inamea taratibu kwa mafundisho, kwa kumuona uzuri inaruhusiwa na bwana yake anaruhusu ajili ya hawa watoto, sababu ukija ukaona kuna gharama kubwa katika kuweza kuwalea. Na jambo ambalo la kumshukuru Mungu, kuna watu ambao mbalimbali, eza ni majirani, wanatoa chochote kitu, Hivyo na sisi kama idara ya ushemasi ni jukumu letu kuwaombea, kuwatia moyo, ikiwezekana kwenda kufika kabisa. Sasa nilishirikisha marafiki zangu, tukaenda kununua Lactogen namba 1, maziwa kadhaa, lakini pia tukatembelea ile familia. Kiukweli ilikuwa ni jambo la baraka sana. Ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli ni la upendo sana. Tukabeba watoto, tukawaona mapacha hao wanne, tukawapa neno la Mungu, tukashare kwa kirefu upendo wa Kristo kwamba ulikuja kwa ajili yetu sisi sote, lakini hata mapacha pia wamekuja kwa kusudi la Mungu. Tunahimiza kwenda kuwaona.
Semaje?
Kwa tu ni wanazungusha kweli
Hamna, hawawasaidii kabisa.
yani wale wanaoguswa wanakuja kusaidia watu tofauti, sio serikali kama serikali ya kusema kwamba serikali imetoa kitu hichi kwa ajili ya watoto.
Wanajificha.
Hamna, sijaona bado.
Oh. So like,
Ila wanaojitokeza kwa namna mbalimbali wanaoguswa na Mwenyezi Mungu ndio wanatusaidia, tunaenda nao taratibu hivyo hivyo.
kama leo unaona tulikutana naye January, akaniambia Mungu kweli kabisa Mungu ametuletea hapa kwa ajili ya ninyi, si ndio?
Kama leo ilivyotokea kabisa.
Alafu maziwa na dawa kama majirani au wewe ninyi washirika kanisani au kanisa lipi?
Ndio.
Kanisa lipi?
Ninamshukuru Deni pamoja na familia yake. Kiukweli tulishiriki upendo wa Kristo na familia ile ilifarijika sana na tulifurahia kwa kweli, na jambo ambalo ni la ajabu hiyo siku ambayo tumeenda, basi hata na mbuzi wao pia aliweza kupata mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la baraka kubwa sana.